We kijana, unajua mimi sijatafuta mwanaume mweusi kwa sababu ya kuja kumaliza ugali wangu tu hapa na pesa. Kwa sababu sikuelewi. Kwanza najuta kufunga ndoa na wewe. Sijui niliwaza nini tu. Nilijua ni mwanaume ngangari, unaweza kufanya vile ambavyo mimi nataka. Kumbe ndio wale wale tuchwapwa, mbwi na ushuzi juu. Dakika mbili tu za mwanzoni tayari ushamaliza. Halafu kananika dagoli, sijui alikushika bega.
Mke wangu Bikachala, lakini mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba kwenye haya mambo mimi ni mgeni, na Waswahili wanasema hivi, kuku mgeni hakosi shanga mguuni. Hivi ni shanga au kamba? Mimi basi tufanye mimi ni kuku mgeni mwenye shanga kiunoni.
Wewe endelea kubwabwaja tu na kila siku tutakuwa tunazozana kwa sababu ya huu ujinga. Mimi nimetafuta kijana mdogo niolewe naye, nikajua nitaipata mitikatika ya Whozu wa Wema Sepetu, kumbe nimeolewa na bwabwa bwabwa Luka. Chali kimoko. Sasa sikiliza, kuna suluhisho moja tu la kufanya hapa. Kama ikishindikana hiyo, basi ni bora tuachane. Unipe talaka yangu nitafute bwana mwingine.
Ishu za kuachana tena jamani.
Nifate. Karibuni sana wapendwa. Sisi ni Halisi Natural Herbals. Tunauza dawa za aina mbili, kuna kiboko ya kibamia pamoja na furaha ya ndoa. Nadhani majina tu yenyewe yanajieleza. Dawa moja ni kwa ajili ya kunywa, nyingine ni ya kupaka. Karibuni sana na bei zetu ni nafuu kabisa.
Chukua zote mbili, hiyo ya kuongeza mkongojo na hiyo furaha ya ndoa, maana furaha yangu imepotea kabisa ndani.
We dada, una uhakika hizi dawa zitasaidia kweli? Maana mume wangu kama unavyomuona hapo ni mtu wa chwapwa, halafu kananika kadogo kabisa. Mama, dawa zetu ni za uhakika kabisa na matokeo atayaona siku chache tu baada ya kuanza kutumia. Sawa, tupe zote mbili, kiboko ya kibamia pamoja na furaha ya ndoa.
Mke wangu, njoo, mbona unakimbia?
Abe, sitaki we baba, inatosha, utaniua.
Nyoko nyangisi we.
Kama iwe utaniua mimi.
Saizi na mguu wa mtoto kati ya miaka 4 au 5.
Unataka unitoe kizazi wewe?
Utakoma, si umelitaka hili.